Yeah, huyo namuona hapo ni the Black Queen Anjella. Bwana bwana, maisha yanakwenda kasi sana. Anjella ameonekana akifanya shows huko mitaani katika bars za mtaani, yani design kama vile hana uongozi uliokuwa imara kwa sasa, hana management nzuri, kitu ambacho kimeenda kuwachoma ama kuwakwaza mashabiki wa Anjella. Anjella ambaye alikuwa ni moja kati ya wasanii ambao wanawakilisha record label ya Konde Gang na ndiye alikuwa mwanamuziki pekee wa kike kutokea katika kundi la Konde Gang, lakini kwa sasa hayuko tena kutokana na tofauti zao, wakashindwana na wakaishia njiani. Lakini Anjella design kama kuna watu walimshika masikio na kumjaza maneno ambayo hayakuwa mazuri, na mwisho wa siku hawajaja tena kumsaidia, wamemtupa na amefikia kiwango hiko cha kuweza kufanya shows akiwa katika baa za mtaani. Yani mtu yoyote sasa hivi anaweza akamuita Anjella na akafanya naye kazi, na nimesikia za ndani kabisa kwamba anataka achane kabisa na muziki wa Bongo Flava, anawaza kufikiria kuimba hata singeli. Hii inazidi kumshusha thamani na kushusha hata kile kipaji alichokuwa nacho. Kwa hivyo kwa msanii mkubwa kama Anjella, kwa wazifa na ukubwa ambao alipewa akiwa Konde Gang, Harmonize alionekana design kuweza kumshika mkono na vitu kama hivyo, licha ya kuwepo na tofauti za hapa na pale, lakini sifikiri kama Anjella angeshindwa kuvumilia hayo ambayo anayapitia kwa sasa na asingekuwepo katika situation ya mahali ambayo yuko nayo kwa sasa. Nafikiri ulikuwa ni wakati sahihi kwa Anjella kuondoka Konde Gang na kuanza kujitegemea mwenyewe, ama ameweza kukurupuka, ama washawishi ambao wamemshika walikuwa wamekosea na wameweza kumpoteza dira yake, na ndivyo ambavyo tunaona sasa hivi anafanya hivi. Unafikiri huko aliko sasa hivi ndiko sehemu sahihi ama anaelekea wapi, na unamshauri kitu gani? Je, angeendelea kubaki Konde Gang ama huko aliko sasa ndiko ambako kuna mfaa, ama kuna namna ambayo anaweza akafanya akajikwamua na kuendelea kufanya vizuri na kufanya makolabo, kufanya ngoma nyingine nyingi kali kubwa ambazo zitazidi kumsogeza mbele Anjella? Nataka nisikie ukisema kwenye comment ili niweze kujua una love kiasi gani kwa muziki wa Bongo Flava na una love kwa kiasi gani kwa Anjella. Hii ni Perfect Bongo TV. We are perfect, lakini pia tutakuwa perfect zaidi kama ukiendelea kudondosha comments zako na utaendelea ku support kile ambacho tunafanya. Sema neno lolote kwa Anjella na utakuwa umemsaidia sana, utakuwa umesaidia muziki wa Bongo Flava na kuhakikisha basi wakina dada wanaongezeka katika game ya Bongo Flava na Bongo Flava inafika katika anga za kimataifa.